Karibu sasa mtazamaji katika kipindi chetu cha Kumekucha, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza udondozi wa magazeti, sehemu ya pili ni mahojiano. Moja kwa moja katika meza yetu ya magazeti, ni mwenzangu Richard Steven yuko pale kukujuza kile ambacho kimejiri katika magazeti ya asubuhi ya leo. Tafadhali ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Richard, habari ya asubuhi?
Habari ya asubuhi salama Jacqueline Siza kwako.
Naona tayari una nakala kadhaa hapo za magazeti.
Naam.
Karibu tubarishe.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji wa ITV, ni siku ya Jumanne Oktoba 8 mwaka 2019. Tunaanza na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika Wambura Tenga wa kwanza msamaha wa JPM, wakamilisha taratibu za kuachiwa. Meneja TRA akiri kutakatisha milioni 120 zaidi wakubali yaishe. Chadema ya mjibu msajili wa vyama vya siasa. Benki ya Dunia yaimwagia trilioni 1.3 TASAF. Magufuli awatolea uvivu wa mafataki. TPA yaanika upigaji wa magari mipakani. Naam, aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Michael Wambura akipongezana na ndugu zake baada ya kuachiwa huru katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam siku ya hapo jana. Naam, hii inakuja mara baada ya Mheshimiwa Rais siku za hapo nyuma kuwataka wale wanaotuhumiwa na kesi za uhujumu uchumi kukiri makosa yao, lakini pia na kurudisha pesa ambazo wanadaiwa. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe ni mwanga wa jamii linavyoonekana, mtazamaji wa ITV katika siku ya leo ya Jumanne. Gazeti la Habari Leo nalo laandika mkurugenzi wa usalama wa taifa mstaafu afariki dunia, na leo kwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa TIS Apson Mwangonda. Lakini pia siri nyuma ya pazia TPA, siri gani iko nyuma ya pazia TPA? Habari hiyo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia JPM aacha kilio kicheko Rukwa, bilioni 1.6 za watokea puani vigogo EAC Ziwa Victoria. Naam. Katika habari picha kimeonyesha hapa mkurugenzi mkuu wa TPA Deusdedith Kakonko pamoja na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na bandari ya Dar es Salaam. Mtazamaji wa ITV, Wambura huru kulipa milioni 100. Gazeti la Habari Leo. Hivi ndivyo ambavyo linavyoonekana katika kurasa zake za mbele. Katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, naloandika wizara ya kuongoza mapato sekta ya mifugo na uvuvi, NMB yazindua huduma mpya ya kibenki kwa njia ya simu, korosho kununuliwa kwa mfumo wa zamani. Naam, kipi haswa kimetokea wakati ukizingatia serikali itangaza mfumo mpya kabisa wa namna ya uuzaji wa korosho? Naam. Mimba za wanafunzi za mtikisa Magufuli, aonya vikali wanaowapa ujauzito, aagiza viongozi wawajibike, ahimiza wazazi wawakanye watoto, hakuna tamwa ya mpongeza. Utetezi wa Mbowe vigogo Chadema wazidi kukwama, vigogo wa benki aungana kwa DPP, Wambura huyu alipa kianzio milioni 20. Naam. Watu watano wafariki kwa kusombwa na maji Mbeya. Gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV, ndivyo linavyoonekana katika siku ya leo ya Jumanne. Katika gazeti la Uhuru nalo laandika milioni 5 idadi wanaotarajiwa kunufaika na mabilioni ya Benki ya Dunia, maskini wote Tanzania kunufaika na noti za TASAF. Ni kutoka Benki ya Dunia, ni baada ya kukunwa na JPM, serikali yaanika utaratibu jinsi zitakavyogusa vijiji mpaka mitaa. Lakini pia ajira kwa shemeji ya Mponza dead, Majaliwa amshukia mzima mzima, mtoto wa diwani pia achomolewa kwa kuajiriwa kindugu. Naam. Ajepe matoa neno kasi ya mimba kwa watoto, Chadema wajisalimisha kwa msajili wa vyama vya siasa. Uandikishaji uchaguzi mitaani kuanza rasmi leo. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru limeandika, mtazamaji wa ITV, katika siku ya leo Jumanne Oktoba 8 mwaka 2019. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, mimba shuleni za mtesa Magufuli. Habari hiyo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. NMB Mobile Click sasa ni NMB mkononi. Naam. Mikakati ya CCM kumchomoa Mbowe ya vuja, Chadema wajibu barua ya msajili uchaguzi wa chama Desemba. Mke wa Tambwe Hiza ataabika, aliyetarikiwa miaka 22 apewa mirathi. Wambura Dr. Tenga walipa mamilioni waachiwa. Naam, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, namna ambavyo linaonekana hapo, na huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe, na ndio huyo hapa anaonekana katika kurasa mbele ya gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Jamhuri nalo laandika ardhi Temeke ni kikwazo. Habari hiyo unaweza kusoma katika ukurasa wa 5. Kwa nini ardhi ni kikwazo? Majibu yote yanajibiwa na gazeti hili. Ukipita mwendo kasi Jela. Kamanda Lazaro Mambo sasa amesema hivyo. Lakini pia Korea Kaskazini, Marekani zaanza mazungumzo ya nyuklia. Naam. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu nalo laandika mkurugenzi TPA afichua wajanja waliotaka kukwamisha bandari. Lakini pia kesi hujumu uchumi, vigogo 13 warudi uraiani, maimu wa NIDA agoma kukiri kosa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Kwa heri mzee Apson. Lakini pia Magufuli ashusha rungu mimba za utotoni. Malipo ya serikali kufanyika bure kupitia NMB mkononi. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania linaandika. Lakini pia katika habari picha ikimuonyesha aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu mstaafu wa usalama wa taifa Apson Mwangonda ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 75. Amefariki katika nchi ya Afrika Kusini kwa kuwa akitibiwa. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania limeandika, mtazamaji wa ITV. Hoja sita Chadema kwa msajili, gazeti la Mwananchi. Naam, kwa ukubwa kabisa limeandika habari hiyo, wapeleka barua siku mbili kabla ya muda walikuwa wamepangiwa. Lakini hoja hizo sita ni zipi? Hoja hizo unaweza kuzisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mimba za utotoni Rukwa za mkera Rais Magufuli. Lakini pia msiba, mkurugenzi wa zamani wa usalama wa taifa afariki dunia. Naam, kwa za kuona namna ambavyo gazeti la Mwananchi limeandika habari zake, na huu ndio muonekano wake, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la The Guardian katika siku ya leo ya Jumanne Oktoba 8 mwaka 2019, nayo yaandika idadi ya mimba kwa wanafunzi wa kike ya mshtua JPM. Lakini pia wasafiri wanaotumia bandari ya Dar waongezeka, idadi ya magari yanayosafirisha mizigo kutoka bandari hiyo pia yaongezeka. Lakini pia TASAF yapewa trilioni 1.035 na Benki ya Dunia ikiwa ni utekelezaji wa mradi wake wa awamu ya tatu. Naam. Katika muonekano wa gazeti la The Guardian, hivi ndivyo ambavyo linavyoonekana katika siku ya leo ya Jumanne, mtazamaji wa ITV. Tukiachana na gazeti la The Guardian, tunaangalia gazeti la Daily News, nalo laandika manispaa 30 zapewa siku 30 kuhamia katika maeneo ya ofisi walizoelekezwa na serikali ni kuhakikisha wanasogeza huduma karibu kwa wananchi. Agizo hilo lilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia trilioni 1 kusaidia mkoa wa Dar kupambana na umaskini. Lakini pia TPA ina mikakati mipya katika kuhakikisha inakamata soko la SADC pamoja na masoko mengine. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Daily News limeandika. Pia katika habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizindua msikiti Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa siku ya hapo jana, akiwa na viongozi mbalimbali wa mkoa huo wa kidini na wa kiserikali. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Daily News linavyoonekana, mtazamaji wa ITV. Tukiachana na gazeti la Daily News, tunaangalia gazeti la The Citizen nalo andika TPA kukusanya trilioni TPA imelenga kukusanya trilioni 1 kama ushuru wa bandari. Lakini pia serikali yataja tarehe ya kumaliza madeni ya korosho. Watanzania watatu wenye ushawishi mkubwa Afrika. TASAF yapokea pesa za kusaidia utekelezaji wa miradi yake ikiwa ni sehemu ya tatu ya utekelezaji wa miradi yake. Na pia unaweza kupata nukuu mbalimbali za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuelekea maadhimisho ya kifo chake cha baba wa taifa. Mtazamaji wa TV, kufikia hapa naweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufika katika meza yetu ya Kumekucha, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele. Na sasa tugeuzie kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani, kwa kuanza na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika Dagea kila kitu United sasa ni vururu vururu vururu. Naam, gazeti limeandika hilo, mtazamaji wa ITV. Stars yachelewesha rungu Mkude Simba, lakini pia utata ulipo bao la Yanga versus Coastal, mshika kibendera namba 2 atajwa huku sasa VAR. Na VAR ni mfumo utata katika huu ndio unaochangia kuwepo kwa teknolojia ya msaada wa video kwa refa. Namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi, unaweza ukapata nakala yako na Nipashe na kusoma habari hii undani zaidi. Wambura huru kulipa milioni 100, Dagea aponda kiwango man. Dagea aponda kiwango man. Naam, Stars yaanza kuwinda Sudan. Tumeanza rasmi mbio za ubingwa, Yanga imesema Kenya yebeba EAC dunia. Naam, gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV.
Wambura achiwa huru kwa masharti, alipa kianzio milioni 20. Lakini pia Aussems aja na mikakati mizito kuimaliza Azam. Naam, mikakati ipi hiyo amekuja nayo kocha huyu wa klabu ya Simba Patrick Aussems? Naam, unaweza kusoma nakala yako katika gazeti la Majira na kupata mikakati hiyo ambayo amekuja nayo kocha huyu wa Simba. Gazeti la Uhuru nalo laandika madai ya Dante yaibua mapya Yanga, uongozi wa kiri kudaiwa mamilioni, clubs watumie wachezaji wa chini ya umri wa miaka 20. Lakini pia shilingi milioni 18 jumla ya fedha za usajili ambazo mchezaji huyo anadai klabu hiyo. Naam, Wambura Huru alipa shilingi milioni 20 kwa kuanzia. Gazeti la Uhuru ndivyo linavyoonekana katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Kichefuchefu rekodi ya Manchester United. Lakini pia Msola asema mimi na Mwakalebela damdam Yanga, mambo bado Jangwani. Simba FC kuongoza chaji Kigoma, lakini pia kucheza na wababe wa Mashujaa. Na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems kushoto akisimamia wachezaji wacheza katika wakifanya mazoezi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam siku ya hapo jana. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Tanzania Daima linavyoonekana katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti la Jamhuri nalo laandika wachezaji Stars lazima mjiongeze. Naam, kwa nini wachezaji Stars lazima wajiongeze? Habari hii imeandikwa kwa ukubwa kabisa katika gazeti la Jamhuri. Ni vyema ukapata nakala yako na kusoma habari hii kiundani kabisa. Wachezaji wa Stars lazima mjiongeze. Naam, wajiongeze kwa namna gani? Kipi haswa mwandishi wa gazeti hili amegundua? Majibu yote unaweza kuyapata endapo utasoma katika gazeti hili. Aussems ni dose kwa kwenda mbele. Yanga Coastal ilikuwa lazima wapigwe, lakini pia Diamond atoa tuzo Uingereza. Makame afurahia kuwafuta machozi Yanga. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania limeandika. Mtazamaji wa ITV, ni vyema kupata nakala yako na kusoma habari hizi kiundani. Tuhitimishe kwa kuangalia namna ambavyo gazeti la Mwananchi limeandika katika kurasa za michezo na burudani. Mwananchi laandika timu tano za kosa furaha ligi kuu bara. Naam, timu zipi hizo? Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa ukoje? Simba bao la Makame tu, yapo mengi yenye utata duniani. Si bao la Makame tu, yapo mengi yenye utata duniani. Naam, si bao la Makame tu, yapo mengi yenye utata duniani. Naam, unaweza kuona namna ambavyo ufungaji wa magoli umekuwa ukileta utata na hata kusababisha baadhi ya timu kukosa pointi zake ambazo huenda ikawa ni halali kuzipata. Pia unaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi pamoja na bao la Makame. Ni mabao yapi mengine ambayo yameleta utata katika mchezo wa mpira wa miguu duniani? Majibu yote yanajibiwa na gazeti la Mwananchi. Mtazamaji wetu, tukifikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha katika siku ya leo ya Jumanne Oktoba 8 mwaka 2019, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Vyema kupata nakala yako na kusoma habari ambayo imekuvutia kiundani zaidi. Kufikia hapa nasema sina la ziada, nikurudishe kwa mwenzangu Jacqueline Silem.
Asante sana Richard, nikutakie tu tufunge tukaribiane kwenye sehemu yetu ya pili ambapo ni mahojiano.
Naam, shukrani sana.
Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Ni mwenzangu Richard Steven akihitimisha tudondozi wa magazeti. Punde ni sehemu yetu ya pili, tafadhali usiondoke.